Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ni vijana wetu kutoka Nairobi. Je, wamefika hapa kwa ajili ya nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa kugusia tulikuja kwa ziara hii kwa sababu gani? Tulikuja kuangalia shule za jirani yetu kama Quba, Light na pia kuziara kwenye sehemu hizi za Mombasa.
Labda mwasoma katika skuli gani kule Nairobi?
Tunasomea kwa shule inaitwa Huda Integrated School.
Utawaambia nini vijana wenzenu au umma kwa jumla wanaoangalia kupitia channel yetu hii? Mtawaambia nini wanapokuwa katika safari? Je, wawe karibu na Mwenyezi Mungu kiasi gani?
Mnapokuwa kwa ziara kama hizi, wa vijana wengi kama sisi hujisahau na pia hupotezea swala. Wakati kama huu ndio inatakiwa mkisikia adhana pia mnakimbia msikitini, mnaswali kisha mnaendelea. Dakika 5 haitaharibu siku yenu yote.
Ndugu zangu watazamaji, hawa kama tulivyotangulia kusema ni kuwa ni wanafunzi kutoka eneo la Nairobi, kutoka skuli ya Al-Huda. Kitu ambacho kimeweza kunishangaza mimi na kunipa mgutuko kiasi fulani ni pale nilipowaona baada ya kuwa wao wamekuja kutembea na kufanya utalii na kutamata, lakini pia hawakusahau wajibu wao wa swala. Kwa hivyo huu ni mfano mzuri kwa vijana wetu na kwa umma kwa jumla, hususan wale ambao wakisafiri wanasahau wajibu wao wa swala na wanasahau yale mambo ambayo ni muhimu wayafanye katika dini, lakini kwa kisingizio ya safari wakawa wao hawatoyafanya. Kwa hivyo tutukueni mfano mzuri kwa vijana wetu kama hawa, lakini pia napenda niwaambie watazamaji, tunyanyueni mikono yetu tuwaombee Mungu vijana wetu kama hawa wazidi kuishika dini na wazidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote walipo. Na imani sababu ya kulifanya hili vijana kama hawa wamekumbuka ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, ukiwa nyumbani, ukiwa mjini, ukiwa safarini, ukiwa mahali popote, yafaa uelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe, na Mwenyezi Mungu ahitaji umfanyie yale yote ambayo ataka wewe umfanyie, hata ikiwa ni nyumbani, hata ikiwa ni msikitini, hata ikiwa ni mjini, hata ikiwa ni safarini. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.